As Kenya marked the 15th year of Saba Saba, Raila continued his appeal for voters to choose those who have featured in the fight for reforms in the coming general election to entrench the new constitution. Back in 1997, Saba Saba activists, including some of today's prominent leaders, engaged the police in running battles in a push for reforms. Raila told the rally the new constitutional regime that has widened the democratic space was not achieved easily.
Chama cha ODM tunataka kuboresha maisha ya Wakenya, lakini maisha itaboresha tu ikiwa kama tunafuata kanuni ya katiba hii. Katiba hii ndio mkombozi ambaye itakomboa Wakenya wote, sivyo?
He said Deputy Prime Minister Uhuru Kenyatta and Eldoret North legislator William Ruto should be allowed to contest the presidency.
Wengine wanaweza sema ati wako sijui wa saba, sijui G ngapi. Wanaweza kuwa G3, G7, G47, G1000. Na sisi tuko kama mchwa. Umoja yetu ni kama nini? Ni kama nini? Tunajenga gorofa na wale watalala huko nje, huko mvua ikiwanyeshea.
Leaders here said ODM was the party to beat and expressed confidence that ODM will form the next government.
Miaka 5 leo polls zinasema Raila anaongoza, wakipiga ingine Raila anaongoza.
Ambia ninyi ya kuwa ya barabara ya umoja, ya mabadiliko ya Kenya moja. Hapana chakua ya barabara ya ukabila.
Let Mudavadi tell us what Kibaki has committed, the crime he has committed, that he deserves protection. Otherwise, he is a State House project.
Wengine pia mabibi zao wanawaambia wenzako wanaenda kusimama na wewe utasimama lini?
Some of the ODM leaders criticized the permanent secretary for Internal Security, Irungu Mutea, over his recent comments on the appointment of 47 county commissioners. The leaders urged Kenyans to avoid tribalism. Patrick Amimo, KTN, Saturday night.